Karibu mtazamaji wa Daily News Digital katika kipindi kipya cha tetesi za usajili katika ligi kuu mbalimbali duniani. Ungana nami Richard Deogratias kujua nani anakwenda wapi au kutakiwa wapi kwa dau gani na kadhalika. Bila kukumalizia bando lako, moja kwa moja tupige hodi katika ligi ya Uingereza, yani EPL. Kocha wa Man City Pep Guardiola kwa sasa yupo katika mbio za kumnyakua beki Harry Maguire kwa lengo la kuimarisha safu yake ya ulinzi baada ya mkongwe Vincent Kompany alitangaza kung'atuka. Hata hivyo, Maguire anahitajika na Old Trafford kuimarisha safu ya ulinzi ya Manchester United ambayo ina mapengo. Nako kwa vijogo vya Anfield Liverpool kuna mambo. Safari hii kocha wake Jurgen Klopp anahusishwa na dhamira ya kutoendelea kuwafundisha wekundu hao mara baada ya kukamilika kwa mkataba wake mwaka 2022. Hata hivyo, kocha huyu aliyewezesha Liverpool kutoa uchampioni wa ligi ya mabingwa UEFA kwa mara sita amesema tetesi hizo hazina mashiko. Tuna wakati wa kutosha kufanya maamuzi katika idara hiyo, hakuna haja ya kufanya hivyo kwa sasa. Miaka 3 ni mapema sana kuwa na wasiwasi, ni mkataba tu, Klopp amenukuliwa na Telegram. Manchester United nao hawapitwi na jambo. Tetesi zinazoenea kwa sasa ni kwamba mashetani hao wamemweka katika dira yao kiungo wa kati wa Juventus Blaise Matuidi ambaye ni kama chaguo lao jingine kwa lengo la kuimarisha safu yake ya kiungo. Gazeti la Le Parisien limesema kuwa klabu za Everton na PSG wameingia katika vita ya kupata saini ya Matuidi. PSG wanataka kumrudisha mchezaji huyo ambaye alitimkia Juventus. Kwa tetesi nyingi kama hizi usiache kufuatilia Daily News Digital pamoja na kusubscribe kwenye kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Nikutakie weekend njema.